Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine na kualika ninaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa ni mwendelezo katika darasa yetu mbalimbali, na leo ni jambo maalumu kabisa kwa lengo la kwenda kuangazia hatari ya mashaitani katika majumba yetu, kadhalika ambayo anaweza kuleta maradhi, migogoro, migongano, hata pia riski kuwa zinapatikana kwa ugumu sana kutokana na kuwepo kwa balaa la mashaitani katika nyumba tunazoishi. Na baadhi ya nyumba nyingi kweli zimekumbwa na janga hili la mashaitani, lakini hawajui namna gani wanaweza kufanya au ufumbuzi wake wafanye kitu gani ili amani, utulivu uweze kupatikana, lakini pia majambo yao yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri na maradhi yaweze kuepuka na uishi katika nyumba hiyo. Tutakwenda kujua vipunde namna ya kuweza kufanya ili kumuondosha huyo sheitani ambaye anaweza kuleta madhara makubwa katika nyumba yako, lakini pia kuleta maradhi katika nyumba, lakini kadhalika pia kuifanya pia riski kuwa ngumu. Tutapata njia iliyokuwa bora kabisa kutoka kwa Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Muda huu salam, na kisha baada ya hapo tutaungana naye kwenda kujua ni njia ipi tutumie ili tuweze kunusurika na kujikinga dhidi ya mashaitani hawa hatari kabisa katika maisha na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Muda huu ni salam. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni la kuletea x-ray ama njia madhubuti mno ya kuweza kumuondosha sheitani pamoja na athari zake na madhara yake katika nyumba yako. Kuna wagonjwa ambao wanapata maradhi yasiyoisha, kumbe sababu yake ni kuwepo kwa sheitani ndani ya nyumba yako. Lakini pia kuna watu ambao mambo yao yanakwama kila kukicha, kumbe sababu ni uwepo wa mashaitani katika nyumba yako. Lakini pia kuna watu ambao wao migogoro tafrani haziishi katika majumba yao, kumbe sababu ya migogoro hiyo ni kuwepo kwa sheitani amekita kambi katika nyumba yako. Sasa nini kifanyike ili sheitani huyu aweze kuondoka, nyumba ibaki na amani na utulivu, maradhi yaweze kuondoka, lakini pia mambo ya mepesi, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunatazama kwamba majumba yetu kwa sasa mengi yanakumbwa na janga la kuwepo kwa mashaitani, na hatari zaidi iliyopo ni kwamba haujui nani mwenye maarifa sahihi ya kuweza kumuondosha huyo sheitani mwenyewe, kwa sababu bahati mbaya kwamba jamii ya sasa wale ambao wasiojua ndio wametangulizwa mbele kuliko wenye kujua.
Ya Allah. Sah. Naam. Shaitan, sah. Naam. Wanaojua sahihi kabisa.
Sasa nataka tuanzie hapa. Kuna nyumba ambazo nakuta maradhi hayaishi, maana yake yanachokifanya yanabadilisha tu mtu ambaye katika nyumba hiyo au staili ya maradhi yenyewe.
Staili sah. Sah.
Lakini pia migogoro inabadilika staili tu, leo itakuwa katika staili hii, kesho inakuwa katika staili nyingine.
Nyingine sah.
Lakini pia baya zaidi, mambo yanazidi kwa magumu sana watu wanaoishi katika nyumba hizo. Je, ni namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kuhakikisha tunamdhibiti vizuri kabisa huyu sheitani na pamoja na kuondosha pia madhara yake katika majumba yetu?
Sah. Sah. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, maneno yako ni maneno yaliyo sahihi kwa 100%.
Yallah. Naam.
Kuna baadhi ya majumba ya watu yamesibiwa na athari za kishaitan, na wakajikuta watu hawa wanaingia katika matatizo ya namna mbalimbali kila kukicha. Wengine hawajashtuka kama huenda nyumbani kwao hapako salama, lakini kuna wengine wale wanabawabu wanasema hapana, kwa hali hii Mbona hivi?
Anashtuka.
Anashtuka. Sasa kuna watu ambao majumba yao yametawaliwa na hawa mashaitani, na hawa mashaitani wanaharibu kila zuri litakalofika ndani ya nyumba hiyo, zikiwemo afya. Ndio utakuta watu karibu wa nyumba hiyo wote wanaumwa. Mfano, kabla sijaingia katika darsa, yupo ndugu yetu mmoja ambaye yeye aliwahi kutufata hapa ofisini kwetu, akaja akatuhadithi mashakili yake, jinsi anavyomsibu yeye pamoja na familia yake. Miongoni mwa mashaka yake ambayo alikuwa akiyaeleza ni mashaka ya kupotelewa sana. Akiweka fedha ndani, pesa ile inapotea. Lakini kadhalika ni mtu ambaye yeye pamoja na familia yake wamekuwa ni watu hawaishi kupata kazi na kufukuzwa kazi. Mara kwa mara matukio hayo yanakuwa yanajitokeza.
Anafuata.
Lakini wamekuwa ni watu ambao hawaishi kuwa na staili za magomvi, mapambano ya hapa na pale. Lakini kadhalika wamekuwa ni watu ambao hawaishi na maradhi, yani mtihani mtupu. Akaja hapa akatueleza, yeye anaishi maeneo ya Geita huko. Basi baada ya kutueleza tukamwambia inshallah, acha tutawakal, tumuombe Mwenyezi Mungu. Tukafanya dua, tukafanya na matibabu kwa kadiri alivyotuwezesha Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Mtu yule akasema, wallahi shekhe, hapa nilipo najisikia pia kwanza mwili wangu mwepesi na nahisi kama kulikuwa na kitu katika mwili wangu kimevuka.
Mwepesi. Meondoka.
Namshukuru Allah tabaraka wa taala, nahisi Mwenyezi Mungu amenusuru kupitia nyinyi. Akasema alhamdulillah, nasi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu iwe hivyo.
Naam.
Basi yule bwana akaondoka, kafika Geita. Ndani ya wiki moja ile hali ambayo alokuwa nayo ikarudi mara mbili zaidi. Pia shekhe bana, nilipotoka huko nilikuwa salama, lakini hapa nilipo hali imekuwa mbaya zaidi. Hivi hapa ninavyokuambia, jana usiku watu tumelala tunashikiana mapanga hapa. Ah, imekuwaje tena hii hali? Nikakumbuka, nikamwambia ndugu yangu, huenda pia hapo nyumbani si salama. Niliposema neno hilo, naye nikawa kama nimemzindua. Akasema haswa shekhe, hilo unalolisema na mimi ninaweza nikali appreciate kwamba ni kweli, huenda hii hapa nyumbani pakawa si salama. Sasa tunafanyaje shekhe? Nikamwambia jambo la msingi inatakiwa ni watu tufike hapo, nitatuma vijana wangu waje hapo. Akasema shekhe, mimi natamani uje wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Nikamwambia basi kama nikuja mimi mwenyewe na vijana wangu, sisi huwa hatupandi mabasi. Una tiketi ya ndege tutumie, hauna sisi tuna magari yetu, tuwekee mafuta ya kwenda na kurudi, sisi tutakuja mpaka hapo kwako na kisha tutafanya shughuli yetu na baadaye tutaondoka kurudi majumbani kwetu. Akasema hili la kujaza mafuta katika gari yenu naliweza. Basi tukamwambia ile gharama ya mafuta, akatuma fedha, tukaondoka tukaenda mpaka Geita. Alhamdulillah, tumefika pale Geita, kiukweli nyumba ilikuwa nzito. Tukaenda kufanya utaratibu ambao punde hivi nataka nije niueleze hapa. Alhamdulillah, baada ya ule utaratibu Mwenyezi Mungu akajalia kabuli na ijaba.
Ijaba.
Mpaka leo kuna utulivu wa kutosha, shughuli zinaenda vizuri, maradhi ya ajabu ajabu yameondoka, na yale mauzauza walikuwa wakiyashuhudia pale ndani yameondoka.
Vizuri, naam. Yameondoka.
Alhamdulillah, kwetu sisi tuna maneno huwa tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kwa hiyo haya unayosema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ni mambo yametawala katika majumba mengi.
Ya Allah.
Ukiwasoma wana wa vioni, mathalan al-Sheikh bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Yusufu Khattari. Mwamba huyo anasema kathiru minan nasi ladaihim shakwan min ihsasihim biwujudi ljinni fi manazilihim wala ya'lamuna kaifa tahullu lmushkila wa daima aljinnu yushaghibuhum wa yaqiru alaihim safwa hayatihim. Mara kadhaa anasema kathiru minan nas, watu wengi zaidi Ambao tunaoishi humu duniani shakwa min ihsas, ladaihim shakwa min ihsasihim, mara nyingi sana wanakuwa na mashtaka ya aina mbalimbali kwa zile hisia tu wanazozipata. Mtu anaweza kupata hisia kwa hapa hapa kwa salama, na ndo akili.
Sahihi.
Usipokuwa na akili ya kutadabbar na kufikiria, basi wewe utakuwa jahil murakab, ni mtu mjinga. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye unabawabu mambo yako wewe mwenyewe. Mwanzo mbona haikuwa hivi?
Haikuwa hivi
Kilichosababisha hii hali kuwa hivi ni nini?
ni nini?
Ukiona unajiuliza maswali ya namna hii, wewe una akili sawa sawa. Ndio maana yake umeona mushkil, sasa unatafuta namna ya kuondosha mushkili katika hali za namna hiyo. Sasa wakawa wanahisi nini? Biwujudi ljinni fi manazilihim, kwa uwepo wa majini ambao wanaoishi katika majumba yao.
Majini.
Tena wala yaalamuna kaifa tahullu lmushkila, lakini wakawa hawajui ni vipi wanaweza kuondosha mushkil.
Hilo tatizo.
Tatizo linaweza kuondoshwaje?
Shwaje?
Yani kuna mtu mwingine anajua kabisa kwa haya yaliyoelezwa hapa, kiukweli nyumbani kwangu ndio hivi hivi matukio haya, lakini shida nini cha kufanya kuondosha mushkil huu katika nyumba hiyo?
Palivyo.
Ndio bwana mkubwa Yusuf al-Khattar mwamba huyo akasema lazima tuje na suluhisho la mashaka haya. Akasema wadaiman, na mara zote, aljinnu yushaghibuhum, wapo majini ambao wanakuwa wanaingilia katika ile mipango yao, wanaingilia katika mambo yao pale nyumbani.
Mambo yao.
Wayaqiru alaihim safwa hayatihim, na wanawaharibia safu au mipango ya kazi zao au maisha yao katika hali za namna hiyo. Ndio kuna mtu ambaye yeye katika nyumba yake wallahi akienda na mpango mzuri, kesho umeharibika,
Yani unapotea jumla.
unauawa juu kwa juu katika mazingira kama haya. Fatajidu zaujata wazauja, bila shaka katika nyumba hiyo sasa utamuona mke na mume. Hawa mke na mume wanakuwaje? Fi shajarin au fi shijarin, wanakuwa katika mizozo ya hali ya juu. Yani nyumba yote ukiona imetawala mizozo, tena mizozo yenyewe mustamirin, ina yenye kuendelea, liatfahil asbabi, lakini tena kwa sababu za kipumbavu na za kipuuzi kabisa.
Endelea.
Yani kiasi ambacho ukifahamu sababu ya mzozo wa nyumba hiyo, ukaambiwa sababu yenyewe ni hii, unasema sasa hapa kuna haja gani ya watu hawa kuwa na mizozo?
Ni hii.
Lakini ni kwa sababu ile shetani anachokifanya ni kupaplisha yale majambo. Kwa hiyo watu ile jambo dogo mmoja analiona kubwa, kwa hiyo panakuwa na mizozo ya hali ya juu.
Linakuwa kubwa.
Hii ni ishara ambayo katika maeneo hayo au nyumba hiyo ina hatari ya uwepo wa majini hawa wa kishetani katika hali za namna hiyo.
Shaitani.
Lakini kadhalika au tasqutu ashiyaun fil matbakhi, au kadhalika unaweza ukaona kuna vitu vinaanguka jikoni kule. Yani wewe umekaa unasikia jikoni kule kuna vitu pa, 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 kama vile vinasukumwa hivi, vyombo vinaanguka bila ya sababu inayojulikana. Hapo pana hatari katika hali za namna hiyo.
Balaa.
Lakini kadhalika au yahduthu hariq, au kadhalika panaweza pakazuka moto fi makanin, sehemu ya nyumba kazuka moto, chanzo cha moto hakijulikani, yanaweza yakajitokeza matukio ya hali ya namna hiyo.
Ukazuka tu. Haujulikani chanzo.
Sababu ya msingi ni uwepo wa mashaitani wa kijini katika maeneo haya, ndipo wanaleta vurugu na balaa hizo.
Shaitani.
Kwa hiyo ni vizuri mtu afanye tafiti yeye mwenyewe, akague nyumba yake, akiona hizi dalili zinasemwa anazo, basi achukue hatua za haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya maksudi.
Lakini kadhalika au takhtafi ba'dhu al-amwali, au kadhalika kuwa zinapotea baadhi ya mali zake. Kaweka dhahabu zake anakuta hakuna, kaweka hereni zake anakuta hakuna, kaweka pesa anakuta zimepungua au hazipo kabisa.
Hakuna.
Basi anakuwa ni mtu ambaye matukio haya yanakuwa yanajirejea rejea sana katika nyumba hiyo.
Yapo.
Kuna hatari ndani ya nyumba hiyo, huenda kuna athari ya sheitani wa kijini katika nyumba hiyo.
Au tajidu al-atfala yabkuna biduni sababin, au kadhalika utawaona watoto wanalia sana ndani ya nyumba hiyo bila ya sababu zinazotambulika. Mtoto analia sana, sababu maalum ya kulia kwake labda ni mgonjwa, hapana, ni mzima, labda ana tatizo, hapana, hana, lakini anakuwa mtoto analia sana katika nyumba hiyo.
Hapana. Hapana.
Wahum yandhuruna fi makanin muayyanin bikhaufin shadidin, na wao hawa watoto watakuwa wanalia hali ya kuwa wanatazama sehemu moja, tena sehemu hiyo wanaitazama bikhaufin shadidin, kwa maana ukimtazama unaona ana hofu au uoga katika hali za namna hiyo.
Shadida.
Iwapo utaiona nyumba yako katika mazingira haya, baini kabisa nyumba hiyo inawezekana ikawa ina hatari ya uwepo wa jini, sheitani wa kijini ndiyo anayefanya mashakili haya.
Hayo.
Bwana mkubwa Al-Khattari anasema hadhihi alamatu, hizi ni alama wa a'radu wujudi ljinni fil baiti, na ni viashiria vya uwepo wa majini hawa wa kishaitani katika nyumba ambayo imetawaliwa na matukio haya. Haya ni maneno anasema bwana mkubwa Yusufu Al-Khattari rahimahullah. Lakini kadhalika akasema wa tariqu takhallusi an tilka almushkila, lakini na njia bora ya kuondosha mashaka haya ni nini? Akasema qiraatu ayatil kursi, ni kusoma Ayatul Kursi. Swali ni kusoma Ayatul Kursi kama unavyosoma katika kisimamo cha sala? Hapana. Ukisoma kama unavyosoma katika kisimamo cha sala, hiyo ni Qur'ani na haiwi tiba ya kumfukuza shetani.
Maanake hapo Sheikh, katika hilo jambo inabidi watu lazima tuwaweke sawa sawa, kwa sababu kuna watu ambao wao wanadhani kwamba midhali kuna shekhe ana rekodi yake inasoma Qur'ani, basi nitatumia Qur'ani hiyo hiyo kumuondosha shaitani wa kijini ambaye yupo ndani ya nyumba.
Sah.
Sasa lazima watu pia wafahamu hili.
Atapata thawabu tu kwa kusikiliza Qur'ani, lakini shetani ataendelea kuwa yupo na atafanya yake ya kufanya, kwa sababu ili Qur'ani iwe ni tardan liljinni, iwe na uwezo wa kumtimua na kumfukuza jini, ina taratibu zake.
Ala. Zake.
Yani ukifanya Qur'ani katika dua ina taratibu zake, ukifanya Qur'ani katika tiba ina taratibu zake, ukifanya Qur'ani katika mauidha ina taratibu zake, ukifanya Qur'ani katika sala ina taratibu zake, Qur'ani katika khitima ina taratibu zake.
Ina taratibu zake. Swala. Katika swala, taratibu zake. Ina taratibu zake.
Yani kila sehemu haiwezi kufanana na namna ilivyo sehemu nyingine, ingawa ni Qur'ani lakini inakhtilafiana katika hali za namna hiyo.
Nyingine. Qur'ani.
Ni kama jinsi ambavyo utaviona chakula ukikipika kwa maana ya dawa, maandalizi ya namna utavyokiandaa chakula ili kiwe dawa ni tofauti na namna utavyokiandaa chakula ili ule ushibe. Ndivyo mambo jinsi yalivyo.
Yalivyo, naam.
Sasa watu wengi sana hawajui ni wakati gani Qur'ani inafanywa kwa utaratibu gani iwe kuwa ni dawa, na wakati gani Qur'ani inakuja kuwa ni kisomo cha kupatia thawabu.
Yani kisomo cha thawabu
Watu wengi hawajui, yani wanachanganya changanya majambo.
mambo.
Matokeo yake saa kila wanachofanya hamna kitu mzee. Kwa nini? Wewe unafanya Qur'ani ya kuswalishia ndio unakwenda kufanyia tiba.
Ndio unakuja tiba.
Na hapa tuna maana Qur'ani ziko mbili au tatu, maana kuna watu wengine wenye uelewa wa kipumbavu.
Hatari.
Hapa nisema Qur'ani ya kuswalishia, anaweza akaja mtu hapa akasema kwa hiyo kuna Qur'ani ya kuswalishia na kuna Qur'ani, yani kuna watu wana akili ndogo ya kuku ina afadhali.
Ndogo kupita kiasi.
Hizi ni lugha
Na shekhe, ndio ukweli mambo namna ulivyo, kwa sababu unaposema kwamba kila kitu kinao utaratibu wake, na vile vile kwenye utaratibu wake namna ya maandalizi ya hicho ufanyaji wa hicho kitu, maana kinataka taratibu zake zifuatwe vile zinavyotakiwa.
Tayib. Sah.
Ndio maana pia tunasema visu viko vingi, lakini sio kila kisu kinafaa kufanyia operation.
Sah. Sah.
Kuna kisu ambacho kinafaa kwa ajili ya kukatia nyanya tu, na kuna kumenyea machungwa, kinaishia huko.
Kwani shekhe, hata sindano si ziko nyingi? Kwani ile sindano ya kushonea jeraha baada ya operation ndio hii sindano ya kushonea nguo?
Hapana.
Lakini zote zinaitwa Sasa ni hatari.
Sindano.
Kwa hiyo ukiambiwa sindano, nenda kalete ya kushonea nguo, mpelekee daktari, alafu usikie atachokwambia.
Shonea nguo afu uje ushone.
Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri.
Hatari sana. Allahumma amin. Naam.
Lakini kadhalika tunasema ya kwamba njia sasa ya kuondosha haya mashakil, qiraatu ayatil kursi, ni kuisoma ayatul kursi. Vipi? Fi kulli hujratin, kwanza katika kila chumba, min hujurati almanzil, kutoka katika vyumba vya nyumba, bihadhihi tariqa, lakini utasoma kwa njia ifuatayo. Njia, jambo la kwanza utaanza katika ukuta wa ukuta ambao bila shaka ukuta huo utauelekea upande wa kulia, kisha utanyoosha kidole shahada pale katika ukuta wa upande wa kulia wa chumba ulichopo, kisha utasoma Ayatul Kursi 7 marat, mara 7.
Saba.
Kisha baada ya hapo utageuka katika ukuta unaofuata, yani unageuka kulia kwenda kushoto.
Kwenda kushoto.
Ukuta unaofuata nao utanyosha kidole chako utasoma Ayatul Kursi mara 7. Kisha utakwenda ukuta unaofuata utafanya hivyo kwa kuisoma mara 7. Kisha utamaliza ukuta uliofuatia kwa kusoma tena mara 7.
Mara saba.
Kisha utanyosha kidole chako kuelekea juu, sawa? Kisha utasoma mara 7, na kisha utaelekeza kidole chako chini ya ardhi ya hapo ulipokanyaga, kisha utasoma mara 7.
Mara saba. Mara saba.
Baada ya kumaliza hizo mara 7, kisha utafanya dua, utamwambia ya Rabbi, kwa baraka zako e Mola wetu na kwa haki ya Ayatul Kursi, ya Rabbi, tunakuomba haya mauzauza yaliyo ndani ya nyumba hii, ikiwa yanatokana na majini, mashaitani, ya Rabbi, we ndio Mola mwenye nguvu, yaondoshe haya kupitia msaada wa Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Kursi. Ayatul.
Kwa hiyo utasema hivyo, na utaratibu huu utadumu takriban kwa muda wa masiku yasiyopungua 14, kwa maana wiki mbili zinazofatana.
Fata.
Kila siku utafanya hivyo katika kila chumba miongoni mwa vyumba vya nyumba hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chumba.
Fa inna Allaha sayasrifu shayatina wal jinna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawaondosha mashetani pamoja na hao majini waliokaa katika nyumba yako biidhnihi alkarimi, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka katika hali za namna hiyo.
Naam.
Maana yake Ayatul Kursi utaisoma kwa taratibu hizo 7 7 7 7 7 7.
Saba, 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 saba. Naam.
Kisha utasema na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Ayatul Kursi, Allah aondoshe mashakili.
Sasa hapa shekhe, linaweza likaja swali kwamba kuna watu wao hawawezi kufanya, wanahitaji wafanyiwe na mwalimu, na kwa mujibu wa maelekezo hapo yanatuambia kunatakiwa siku 14.
Sah. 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 Sah.
Sasa kwa namna ambavyo tunataka kwenda kulifanya, mfano tunasafiri kwenda kulifanya maeneo kwa mtu au hapa hapa Dar es Salaam na kwenda kufanya kwa mtu, je, itahitajika kufanyika kwa masiku hayo 14 tukiwa hapo ama la?
Sah. Sah. 14. Sah. Sasa sisi wenyewe kuna ilmu inaitwa ilmu al-anasir. Al-anasir ni ile hisabu ya siku zote 14 inaweza ikapigwa ndani ya siku hii na ukamaliza kazi, na ndicho tulichofanya katika ardhi ya Geita.
Moja. Geita. Ndio maana hapa nimekuuliza kwa sababu tunaona Geita tulifanya kwa siku moja, na kwa namna tulivyofanya na namna ambavyo taratibu nazitoka hapa, naona kwamba ili tulifanya kwa taratibu ngumu kidogo, na nafikiri ndio taratibu ule wa anaswiri zenyewe.
Sah. Sah. Sahih. Naam. Sah. Naam. Sahih.
Na kwa hivyo mtu akitaka kutumia maki, tunasema hii ni njia nyepesi ambayo anaweza kuitumia ili kuondosha
Sahih. Na mara nyingi sana hii njia ni kwa yule mtu ambaye yuko maeneo ya hapo karibu ambapo unaweza kwenda na kufanya na kurudi.
na kurudi.
Lakini kwa wale wa mbali basi huwa zinafanyika anasir katika hisabu za masiku 14 na zinapigwa ndani ya siku moja na mambo yanakuwa yamekwisha, amani inatawala mahala hapo biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa kwa wewe ambaye nyumba yako ina mashaka kuwepo kwa sheitani ambaye analeta madhara, atengeneza maradhi kwa watu katika nyumba hiyo, lakini pia kazi, mtu anapata kazi na kuachishwa kazi, lakini pia kuna watu wengine wanapata kazi na kufukuzwa kazini, Lakini pia kuna watu ambao majumbani mwao humo magomvi hayaishi kila kukicha. Kuna jambo dogo linakuwa kubwa kwao, lakini hatari zaidi ni namna ambavyo wanaweza kupoteza fedha au thamani zake ambazo ziko ndani, anakuta zinapotea bila kujua zimekwenda wapi. Hivyo kupotea kwake kunapelekea kutengeneza mizozo mikubwa ndani ya nyumba, kwa sababu inakuwa mwizi hafahamiki na mzozo unatawala katika nyumba hiyo. Mimi nikwambie tu, ni hiyo umepewa x-ray au njia nyepesi mno ya kuweza kusambaratisha sheitani huyu, athari zake, pamoja na kambi kuivunja, ili atafute mahala pengine pa kwenda, amani, utulivu upatikane katika nyumba yako. Cha kufanya sasa, kuna watu ambao wanasema bana, mimi siwezi kufanya mwenyewe, lakini napenda sana nifanyiwe na mwalimu kwa sababu yeye anaweza kufanya cha ziada. Sasa je, unafanyaje? Cha kufanya mimi nakupa njia nyepesi. Chukua namba hizo unazoziona hapo, unaweza kumpigia simu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp, ukatuma message kwa WhatsApp, ukatuma voice kwa WhatsApp, lakini pia unao nafasi bora ya kupiga simu ya kawaida, lakini pia message ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri na atakupa muongozo wa nini kifanyike katika utaratibu uliokuwa bora zaidi. Kumbuka tu kwamba hii ni njia ambayo umepewa ili ufanye wewe mwenyewe, na unapotakiwa kufanyiwa na shekhe, maana yake utagharamia thamani. Mtu hawezi kupoteza muda wake kwa ajili yako alafu afanye bure, swala ambalo haliwezekani. Na ilivyo basi, watu wanatakiwa wafanye kutokana na taratibu anazozisema mwalimu katika jambo anataka kulifanya, kwa sababu kuna watu ambao wanapewa taratibu, yeye analeta utaratibu wake yeye binafsi. Mambo hayaendi hivyo, utajikuta kama una fail katika hali ya kawaida kabisa. Kwa hivyo cha kufanya, namba hizo hapo, chukua namba hizo, unaweza kupiga simu kwa WhatsApp kawaida, au kutuma message kwa WhatsApp, au kutuma voice kwa WhatsApp. Utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo namna gani unaweza kufanyiwa jambo lako katika hali iliyokuwa nzuri na bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.